Ya haya mambo. Nataka nisemeje? Kuna stage unaomba toba, unaomba toba, ile toba ikifika kwa Mungu, sio Mungu anaanza kukusaidia. Mungu anakuonyesha anavyoona hilo jambo. Huo ndio msingi naotaka kuzungumza. Unaomba toba kwa jambo fulani, unaliombea toba jambo fulani, Mungu anakufunulia ulimwengu wa roho ulivyo juu ya lile jambo, ili uanze kutembea sawa na Mungu anavyotembea, au utembee na Mungu anavyoona. Haleluya. Habakuki alienda mbele za Mungu akawa anasema, kwa nini unanionyesha uovu? Kumbe Mungu alikuwa anamwambia hivi, unaiombea Israeli, unayotaka mimi niibariki, unayotaka mimi niifungue, lakini mimi sioni kama unavyoona wewe Habakuki. Mimi naona hao watu wanatenda dhambi, wamejaa dhambi. Kwa hiyo ninachokiona na kuonyesha wewe, ukitaka kuwaacha waache, ukitaka kuwazira wazira, lakini ninachokiona kwao ni hiki. Kwa maneno rahisi, tunatakiwa tuombe toba kwa ajili ya jambo mpaka uone video ya Mungu imetokea ikuonyeshe jinsi anavyoliona hilo jambo, ili akikuonyesha jinsi anavyoliona hilo jambo akupe sasa taratibu za kuchukua kuhusu hilo jambo. Haleluya. Kumbuka nilikwambia ulimwengu wa roho una uwezo mkubwa wa kukeep rekodi, na kinachotusumbua ni rekodi za ulimwengu wa roho. Ndio maana nimesema Sulemani alikufa akiamini mtoto wake atatawala mataifa 12, lakini hakujua alichokisema Mungu amekisema Mungu. Kumbe angekuwa na akili angegundua kitakachomfanya mtoto wake asimiliki mataifa 12 ni nini, angekiombea toba, pengine Mungu angemrehemu, angemsaidia mtoto wake kumiliki mataifa 12, lakini yeye akamfanyia usaidi Mungu akifikiri kwamba atamweza. Kumbe ni kitu haiwezekani. Huna uwezo wa kukimbia ulimwengu wa roho kwa hali halisi ya kawaida. Rohoni ni rohoni, nenda rohoni, katengeneze rohoni, ili Mungu afanye rohoni, akurudishie majibu yaliyobadilika toka rohoni. Haleluya, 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 haleluya. Nini nachotaka kukujengea? Nataka tukae kama wanafunzi, tutembee na Mungu kama wanafunzi. Tukisimamia jambo, tulisimamie jambo toka rohoni, ili Mungu anapotenda tutembee naye, atende naye kwa stage zote. Haleluya, haleluya. Katika jambo lolote tunaloweza kulisimamia, kati ya mahali ambapo tunaweza tukamwambia Mungu aje kwetu, ni maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anamwambia Habakuki, ninaona uovu mbele ya watu hawa, unataka niwasaidie? Watubie kwanza. Ukiwatubia uovu ukitoka, ndakuja ndakuelekeza namna ya kuendelea na watu. Lakini saa hizi mimi sisogei, mimi sisogei. Ila upande wa Danieli aliona mwenyewe, alijua uovu ndio umetuzuia, uovu ndio umetufanya tuko utumwani. Hapa hata nikisema Mungu tutoe Israeli hapa utumwani, hatutoi ngo. Ninachotakiwa hapa ni mwite aje, lakini hawezi kuja kwa sababu kuna kizingiti cha uovu. Kwa hiyo kwa maneno rahisi ni muombe toba, ili akinisamehe kwa ajili ya hawa watu atakuja, atasema, kwa sababu yeye ndo alituleta utumwani kwa sababu ya uovu. Nikitubia uovu, atatengeneza njia ya kutuondoa na kuturudisha kule. Unamwona Daniel ndio nabii wa kwanza. Kama unasoma Biblia vizuri, Daniel ndio nabii wa kwanza kuiombea Israeli watoke kule Babeli. Wanakuja kina Ezra, wanakuja kina Nehemia, wanakuja wengine huko mbele na wengine na wengine, lakini Daniel ndio wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unafuatilia historia utakuja kugundua Daniel yeye ni miaka 600, kwa sababu miaka 500 BD KK, nafikiri tunajua KK kabla Yesu ya kuzaliwa. Si tunajua miaka ya zamani ilikuwa inashuka, inatoka juu inakuja chini. Sasa ukisoma historia utagundua Daniel walienda utumwani miaka 600, 600, 600 hapo. Daniel alipokuwa kule utumwani miaka hiyo ya 600 alianza kuomba toba. Ndio nabii wa kwanza. Wengine walikuja miaka ya 400, miaka ya 200 na huko chini. Haleluya. Haleluya. Historia tuiache. Msingi ninachotaka kukupatia hapa, maombi ya toba yanayofunua Mungu ili atembee na wewe. Haleluya. Mungu wetu sio temporary, ni permanent. Haleluya. Mungu akionyesha jambo rohoni limeisha, ni limeisha completely. Lakini kama hajalionyesha kwenye ulimwengu wa roho limeisha, maana yake bado. Haleluya. Haleluya. Kwenye ulimwengu wa roho tukiona mtu amekufa roho tunasemaga huyu hajafa, lazima apigwe moto.
Akipigwa moto hii imeisha, lakini akilala huyu ataamka tena. Naongea vitu vigumu, lakini msingi ni huu. Najua kuna mambo yanayotusumbua. Nilikwambia mwanzoni, nilipokuwa kijana sikuona thamani ya Mungu. Nilipokuwa kijana, nilipoingia kwenye uzazi, kwenye utu uzima, nikagundua kuna vitu siwezi kutembea. Tumejifunza maneno huko nyuma, nilikuwa nafuatilia huko kwenye Facebook. Tumejifunza habari ya madhabahu nyingi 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 nyingi. Sawa. Hivi vitu vipo kwetu kwa sababu kwa asili sisi Waisraeli, kwa asili sisi watu wa dhambi, kwa asili tumezaliwa kwenye miungu. Hiyo ndio asili yetu, na una uwezo wa kuikimbia. Hawa wazee wetu ukiambiwa wakusimulia watakwambia mambo mengi sana. Ndio asili zetu na hatuna uwezo wa kuzikimbia. Ndio hali halisi. Una ujanja, kakae Dar es Salaam, kakae Ulaya, ikifika time utanasa. Rekodi ya ulimwengu wa roho inasoma. Uwe mzima uwe umekufa, rekodi inasoma. Imekaa. Na mahali unafika unasema sina mwelekeo. Ukikutana na bibi ule wa zamani, kwetu hii inakuwaga kawaida, huwa tunafanyaga hivi na hivi, atakwambia habari za kishirikina. Sasa umeokoka utafanyaje? Umebana, shida imekubana kweli na unataka kutoka kwenye shida. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati mwingine kuna mtumishi mmoja alikuwa anasema kati ya kitu ambacho tunatakiwa tuwafundishe wa mama zetu na wabibi zetu vizuri waelewe ni kati ya habari ya kumjua Mungu. Maanake wao unajua wanaweza wakaomba kirahisi, hawataomba kutoka kwenye mafunuo, wataomba kutoka kwenye hali halisi kwa sababu wanajua. Haleluya. Yaani bibi akiokoka akianza kuomba toba, unajua anafahamu. Anajua hata babu yake alifanyaga nini. Hataomba kutoka kwenye maono, ataomba kutoka kwenye kujua, kwenye hali halisi. Si ndio? Haleluya. Haleluya. Wakijua, wakifahamu, wakianza kuomba toba, toba yao itakuwa ni rahisi sana, itakuwa ina nguvu sana. Na unajua toba yao itakuwa ina impact mpaka kwenye kijukuu. Kwa sababu anajua, anaelewa. Haleluya. Haleluya. Mke wangu alikuwa na shida moja hivi, huyu ndugu anamjua, ni mtumishi wa Mungu na ameokoka, anamjua vizuri, lakini yeye hajui. Alikuwa na shida moja hapa. Haleluya. Akiwa mdogo alikuwa anakaa kwa bibi yake. Alipokuwa anakaa kwa bibi yake alipata ile shilingi inaitwa shilingi balango, mapunye. Ehe, balango au tumeelewa, tumeelewa. Tumeelewa. Ehe, natoa tu mfano wa kawaida tu, wa kawaida wa kwangu mwenyewe. Sasa alipokuwa mdogo ile balango lilikuwa linampa shida. Akaja bibi yake akasema, mwana, mjukuu wangu hilo, hamna shida hii bwana. Tu. Balango likaisha. Si hadi kule nyuma mmeniona jamani? Si mmeniona? Najua naye anasikia huko. Haleluya. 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 Alipoendelea, alipokuwa mkubwa, pale pakawa panavimba, pakivimba panauma kiwango ambacho hana uwezo cha kufanya yoyote. Akapelekwa hospitali mara ya kwanza, wakampiga operation. Ikaisha. Ikaenda, ikaenda, ikarudi tena, akampiga operation. Haleluya. Nimekuja kukutana naye mimi ana hiyo shida. Haleluya. Haleluya. Tukaomba, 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 ikawa inapotea. Ikipotea baadaye inakuja. Tukaomba, tukaomba. Baadaye inapotea, baadaye inakuja. Inapotea, baadaye inakuja. Akasema shida ni nini? Akanielezea historia. Nikagundua hii ni shida ya miungu. Hatufundishani miungu hapa, lakini nakufundisha tu kuna kitu utakipata. Nikaanza kuwaombea sana pale. Nikawaombea, nikawaombea, namshukuru Mungu mpaka leo hajafanyia operation tena. Lakini ikiwa kwenye ulimwengu wa roho akiteseka, yani ni shida inamsumbua, nashindwa kueleza. Lakini mimi ndo najua hali halisi. Imemsumbua hiyo tatizo, lakini ni shida kwa sababu bibi ndo alifanya ni alipanyonya pale, hapo aliweka agano lake pale kwa mate yake. Yeye alishakufa, lakini agano lake linaishi na linasimama. Haleluya. Kwa hiyo itubidi tuanze kuomba toba kwa ajili ya kile kitu alikifanya bibi. Maana hatujui aliweka kitu gani, hatujui alitengeneza kitu gani, lakini shida inampata ukimwachia mpaka anaenda kupiga operation. Haleluya. Hey, siku akitembea utaona na kovu hapa. Ni operation mbili alizopigwa. Maana kama tusingepata ufunuo hapo pangekuwa ni operation mpaka 10 mpaka 12. Lakini tatizo sio nyama ya hapa. Tatizo ni agano alifanya bibi. Na bibi alishakufa miaka mingi iliyopita. Hatujui alifanya nini.
Yeye alitaka huyu pengine akae upande wake, lakini neema ya Mungu imemwokoa akakaa upande wa Mungu. Lakini shida ipo. Paasi amekubali kukaa upande wa Mungu, lakini still shida ipo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Lakini wewe ni mwema, ujue. Kwa hiyo nataka kusemaje? Nataka tunapokaa mbele za Bwana, najua tunafikia kwenye mambo magumu, najua tunapita kwenye mambo mbalimbali magumu, mambo ambayo tunatamani Mungu angetusaidia, mambo ambayo tunatamani Mungu angetusaidia. Unajua maisha yetu yote yako completely yameanzia rohoni. Niamini ninachokizungumza. Iwe ni swala la elimu linaanzia rohoni, iwe ni swala la maisha yako linaanzia rohoni. Wamewafundisha wandugu madhabahu, wameshazungumza. Mimi sitaki kwenda huko, nataka tuanze sasa. Tunawezaje kuanza kutoka binafsi binafsi binafsi? Biblia inasema mtawafanya wote kuwa wanafunzi. Haleluya, haleluya. Hili neno lilikuwa lina maana. Angesema mtawafanya wote waokoke. Alisema mtawafanya wote kuwa wanafunzi. Unaelewa maana yake? Wote mtakuwa ni kwa mitihani, mnapigwa mitihani, mazoezi mnafanya, mahali mkikosa mnasaishwa, mtakuwa wanafunzi wote. Agano la Kale lilikuwa linataka hao wachungaji wanaokaa huko, lakini agano letu limetupa neema na kibali cha kila mmoja kusimama kwa nafasi yake kupita, ili Mungu amwachilie, naye akikaa mbele za Bwana, Bwana atakuja na atamfungua. Sasa ni lazima tuwe na ufahamu. Ufahamu tunaupataje? Ni lazima Mungu aje atusaidie yale mambo yaliyokuwa magumu kwetu. Tunayaona tu magumu, lakini lazima tujue yamekuja kwetu kwa sababu gani. Ni lazima tujue kutoka rohoni. Nani atatujulisha kutoka rohoni? Ni Mungu. Sasa Mungu atakujaje kwetu? Kwa sababu mambo mengi yamekuja kwetu kwa sababu ya uovu. Uovu mwingine tulifanya sisi, uovu mwingine walifanya wazazi wetu. Mtumishi wa Mungu alizungumza habari za uovu, habari ya makosa, si ndio? Au sio hapa? Ni hapa, si ndio? Kwa hiyo hatuwe na akasema kabisa ni uovu ni habari ya vizazi na vizazi. Alizungumza hicho kitu, si ndio jamani? Akasema ndawapatiliza wana maovu. Haleluya. Tunachotaka tujenge msingi. Msingi ambao utatusaidia sisi kama watu tuliookoka. Tukae mbele za Mungu kwa matatizo yetu binafsi binafsi. Ili Mungu akitokea kwa matatizo yetu binafsi binafsi, unajua tutakuja kumshuhudia Bwana. Nimemwona Bwana katika jambo hili, nilikuwa ninashipa shida, nikamwomba Bwana akanifungua. Utanishuhudia, mimi nitapata nguvu. Nikipata nguvu na mwingine atashuhudia lingine. Kama wote tutashuhudia, kwa tutamuimarisha huyu Mungu ndani yetu. Mahali tutakapopata shida tutasema hatuwezi kwenda kwa waganga kwa sababu tumemuona Bwana. Kwa sababu tumemwona Bwana, tutakaa hapa tutasifu na kuimba. Hatutapiga step tu, tutapiga step kwa sababu tunayemwamini tunamjua. Tumemuona katika shida zetu. Yale yaliyokuwa magumu ametusaidia. Tutaimarika, tutatengeneza kizazi chenye nguvu kutoka kwa Bwana. Hatutakuwa na kizazi chenye mbili mbili. Asubuhi kinakuja kanisani kwa sababu kinajua natakiwa nisali kwa sababu ni mzee wa kanisa. Jioni kinamtafuta lamba lamba. Hapa hatuna Mungu wa namna hiyo. Haleluya. Lakini hii ndio inapelekea watu wengi baada ya kukosa msaada kwa Mungu wanakimbia. Kwa sababu ameona lile tatizo alilokuwa nalo hajapata msaada. Hajapata msaada kwa sababu bado hajamuona Mungu katika lile tatizo. Haleluya. Haleluya. Ulimwengu wa roho ni sheria. Ulimwengu wa roho una kanuni. Ulimwengu wa roho una taratibu. Ndio maana ilimbidi Danieli baada ya kujua kwamba walikosea, anatakiwa arudi kwa sheria ile ile akaombe toba. Sheria iliyotufunga ni dhambi na sheria itakayotufungua ni kutubia dhambi. Haleluya. Ulimwengu wa roho nimesema unatunza kumbukumbu. Wewe utasahau, lakini ulimwengu wa roho unakumbuka. Na ulimwengu wa roho unachokifanya huwa unakufuatilia. Amemzaa wa kiume? Huyu hata saa. Amemzaa wa kike? Akipata mimba lazima apate operation. Amemzaa huyu kijana, huyu hapa anatakiwa awe na maisha magumu, asiwe na maisha mazuri.
Ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Si baba yake, si mjomba yake, si mama yake mkubwa, si fulani na fulani. Haleluya! Haya ni mambo yanayotupata wote, yapo kwenye jamii yetu, yapo, yapo, yapo. Tunataka tukae mbele za Bwana, tutengeneze kizazi ambacho kitamridhisha Mungu, ambacho kitamfanya Mungu aje kwetu, ili huyu Mungu akionekana kwetu, tutengeneze jamii ambayo itasema tutakaa upande wa Bwana mpaka tuone majibu. Tutakaa upande wa Bwana mpaka tumuone Bwana amekuja. Tutatengeneza kizazi sio cha kanisani tu, mpaka mtaani watajua yuko Mungu wa huyu ndugu. Hata kama hawajui unasali dini gani, lakini watasema unaye Mungu aliye hai, kwa sababu kwa shida hii tunachokijua ni haiwezekani, lakini umepita kwa sababu unaye Mungu. Huyo Mungu wako, hebu tufundishe, hebu tuelekeze. Haleluya! Na Mungu wetu alitupatia bure. Utawapiga shule, ukiwapiga shule wataingia, utafanya maombi, mtapambana, watachomoka, watasema hapana, tutatembea na huyu ndugu. Utatengeneza watu kwenye ufalme wa Mungu, tayari kitakuwa ni kizazi kinachomtafuta Bwana. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambiaje? Nataka nikwambie kati ya maombi yanayoweza kumvuta Mungu, hata uwe hujui kuomba, hata uwe unaanza leo, hata uwe leo ndio umeokoka, hata uwe hujui kunena kwa lugha, hata ujue tu ukianza mbele za Bwana kuomba toba, ngoja nikwambie, Mungu atakuja. Hata kama hajawahi kuja, ukiomba toba, maombi ya toba kwa jambo unaloliombea, let me tell you, atakuja. Biblia inasema Mungu hakai kwenye uovu. Kwa hiyo utakapoomba toba, Mungu atakuja. Haleluya. Ila atakapokuja hatakuja kujibu maombi kwanza. Atakuja kukuonyesha tatizo hilo, shida yake ni ipi. Atakuelekeza sasa, tuanze upande huu, kwa utakiwe mvivu. Kama Daniel angekuwa mvivu, hizi 21 asingetoboa. Alianza siku ya kwanza, siku ya 21 malaika ndo alishuka. Sasa kwa nini malaika alichelewa? Ni kwa sababu ya ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Wandugu, nchi na mbingu na watu wote walioko kwenye eneo lolote lile wamekaa kwa taratibu na kisheria kutoka rohoni. Kwa hiyo ardhi inamilikiwa kihalali, mbingu inamilikiwa kihalali. Watu walioko kwenye eneo watatakiwa wamilikiwe na yule anayemiliki ardhi au anamiliki mbingu kwenye eneo. Kama eneo hili Mungu amekuwa mwema zaidi, basi Mungu atamiliki. Lakini kama hajawahi kuitwa, aliyekuwa anamiliki toka nyuma ataendelea kumiliki. Huyo ndo atawasukuma watu kufanya jambo fulani hata kama hawataki. Haleluya. Ndio maana unajifunza kwamba kuna jamii fulani wanasema jamii hii uzinzi ni sana, lakini jamii hii uzinzi uchawi sana. Kwa sababu gani? Mungu anayetawala amepush ile roho ya kichawi, watu wengi wanakuwa wana upande huo. Jamii hii ni ya uzinzi uzinzi. Kwa sababu gani? Mungu anayekaa kwenye lile eneo amepush ule uzinzi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana wanasema wanapoenda kutambika wanakunywa na pombe. Ndio wanakunywa na pombe. Kwa hiyo kizazi kile kinakuwa kimejaa na ulevi, kwa sababu kule wanakwenda kumuita Mungu atawaile hili eneo walikunywa pombe. Kwa hiyo lazima ile kinywaji walichokitumia kipige watu wengi kwenye eneo, kwa sababu Mungu wa eneo alipoenda kuombwa aliombwa wakiwa wanakunywa pombe. Haleluya, haleluya, haleluya. Walienda kwenye madhabahu zao wakiwa wanamwabudu Mungu wao, wakiwa wanatoa sadaka wakiwa wanatambika, wakawa wanafanya na ukahaba na uzinzi. Ndio maana ile jamii imekuwa ina kikahaba na kizinzi. Kwa sababu gani? Mungu aliyompushi kwenye lile eneo ana hiyo nguvu. Walipoenda kule walifanya na hivyo vitendo, kwa vile vitendo vimekuwa pushed kwenye eneo. Haleluya, haleluya. Sasa huwezi ukaanza kuombea vitu hivi kutoka kwenye pointi nyingine, hapana. Ni lazima uanze kwa toba, na pengine hivyo vitu vilifanyika miaka 70 iliyopita. Unawezaje kutembea na kuvijua?
Ni lazima ukae mbele za Mungu ili Mungu aje kwako. Anakujaje kwako? Ni lazima uombe toba. Unapoomba toba kwa ajili ya hilo swala, Mungu ndo anakuja anakwambia shida hii ni kwa sababu fulani. Tunafahamu wote Daudi, nafikiri tunasoma Biblia. Ni Samueli au ni ile 21 ya Daudi? Ni Samueli. If I'm not mistaken. Kama sijakosea, ni Samueli 21 ile ya Daudi, ni kwa sababu ya Sauli aliwaua Wagibeoni. Kama sio Samueli basi ni nafikiri ni Samueli 21. Nataka tu kuwakumbusha jinsi ambavyo Daudi alikuwa amepata shida ya mvua kwenye nchi yake. Alipata shida ya mvua kwenye nchi yake kwa muda wa miaka 3. Akawa ametumia sababu ya kijiografia. Hii hapa Samueli wa pili 21. Ukisoma ile Samueli wa pili itakuwa homework yako. Utakuja kuona Daudi alikaa kwenye nchi yake akapata shida. Yaani baada ya kupata ufalme tu mvua ikakata. Na tunafahamu wote faida za mvua, si ndio jamani? Kwa hiyo hawakuwa na chakula miaka 3. Kwa hawakuwa na kulima wala kulima mboga, haikuwepo. Watumia sababu za kijiografia. Maana unajua wakati mwingine unaweza ukasema hawa watu walikuwa wanaenda tu rohoni, kwani wasingepanda tu miti? Wangepanda miti maji wangepata wapi? Bwana asifiwe. Kwa waliangalia sababu za kijiografia wakaona haiwezekani. Akakutanisha watu na wataalamu na wataalamu na wataalamu. Biblia imeandika mambo machache, lakini haikuwezekana. Unajua mvua ilipokata mwaka wa kwanza, usifikiri hawakutafuta solution, walitafuta, hawakupata. Ulipofika mwaka wa pili, usifikiri hawakutafuta solution, walitafuta, ila Biblia haijaandika. Ndio maana unakuja kuona mwaka wa tatu solution inapatikana, ndio Biblia inaandika. Daudi akapambana kwa njia zake zote za kawaida, akaona haiwezekani, akasema niende mbele za Bwana. Akaenda mbele za Bwana. Alipoenda mbele za Bwana, maana alimkaribia Bwana, ni rehemu kwa ajili ya nchi yangu, nisamehe kwa ajili ya nchi yangu. Hao watu wanakufa sasa. Maana hii miaka 3 usifikiri hakuna watu waliokufa. Kuna watu walikufa hapa. Ni madhara makubwa yalitokea hapa. Kwa hiyo maana shida ilipofika ndani imemuumiza, akaenda mbele za Bwana, akalia mbele za Bwana, nisaidie, umenipa ufalme, umeniambia niimiliki nchi, na hii ni nchi ya maziwa na asali, halafu miaka 3 hamna mvua. Hivi kweli Mungu hizi hesabu zinakuingia? Bwana asifiwe. Mungu hakumwambia nitalesha kesho mvua. Hapana. Mvua iliyozuiliwa na Eliya ndio iliyorudishwa na Eliya, lakini sio hii. Naongea mambo mengi lakini najua mnasoma Biblia. Haleluya. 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 Hapa Daudi alikaa. Alipokaa mbele za Bwana akamwambia Mungu, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Mungu akamfunulia. Mvua hii hainyeshi kwa sababu mfalme aliyopita aliwaua watu fulani ambao hawakutakiwa kuuawa, wanaitwa Wagibeoni. Walipowaua ile damu yao ndio inaleta shida. Kwa hiyo usifikiri hata saizi itakuja, haiji tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lile lilikuwa ni agano la kale. Daudi akawa hana namna, akaenda kuwaita wale Wagibeoni waliobaki, maana kuna wengine waliuawa na mfalme aliyepita. Alipowaita wazee wa Gibeoni akawaweka, alipowaweka akawaambia, jamani, mnajua tunapata mateso ni kwa sababu yenu. Wale wazee wakamwambia, mnapata mateso kwa sababu yetu, kwani kuna jambo gani? Daudi akawaambia, nilienda mbele za Bwana, Bwana akanifunulia, akaniambia ni kwa sababu ya damu ambayo alimwaga Sauli kipindi hicho. Sasa nisikilizeni wazee wa Gibeoni, ninyi ndio mliobaki, mna maamuzi ya kutuachilia. Kwa hiyo kile kitu mtakachokiamua, mioyo yenu ikipenda, basi itakuwa imewaridhisha na wale waliokufa. Kwa hiyo mtuambie, niwafanyie kitu gani cha thamani ambacho mioyo yenu itafurahi? Naamini mioyo yenu ikifurahi, ile hasira itaisha na Bwana ataturidhia. Wale watu wakasemaje? Daudi, hili swala halina namna, linataka damu. Kwa hiyo sikiliza Daudi, tunachotaka ili tufurahi, katuchukulie tu wale wajukuu waliobaki wa Sauli, tupatie 7, tuwachinje na sisi ili mioyo yetu na sisi furahi. Tukiwachinja mioyo yetu itafurahi, ikifurahi tutarizia, tukirizia mimi nafikiri Bwana wako atakusaidia. Daudi hakuwa na namna. Hilo ndio jambo alilopewa. Alienda akawachukua. Kuna mmoja alikuwa ni kilema yule nafikiri wa Sauli. Aliwaleta watu 7 wa kile kizazi cha Sauli, wa Gibeoni wakawachukua, wakawachinja. Walipowachinja wakamaliza, mioyo yao ikaridhika, mvua ikashuka.
Haleluya. Sasa ile ilikuwa ni agano la kale. Haleluya. Lakini sasa tunayo damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Asikwambie mtu yoyote kuhusu kuchinja, maana yake sasa hizi tuna damu iliyochinjwa msalabani, hatuchinji tena. Akipatikana mtu anasema toe sadaka ya kuchinja, mwambie hii ni mambo ya kiganga. Haleluya. Haleluya. Maana mwingine anaweza akaja akatumia staili yake sema, tumeleta mbuzi, huu ni sadaka, tumchinje tumwage damu. Huu ni uganga. Huu ni uganga. Saa hizi tuna damu ya Yesu. Tuna damu ya Yesu. Ndio maana hata sadaka zikija za kuku, za mbuzi, za nani tunauza wakachinje kwao. Haleluya. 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 Tutajifunza kipindi kinachokuja. Tuendelee hapa. Haleluya. Ninakufundisha maombi ya toba. Nataka nini? Nataka uanze kujifunza kuomba kwa mambo yale yanayokusumbua mwenyewe, kuanza kuyaombea toba ili Bwana akutokee. Nataka Bwana akutokee. That's what hicho ndicho nachotaka. Yaani kama huyu na tatizo lake akiliomba toba, Mungu atakuja. Akija atamfundisha, atamwambia ili swala ni hivi na hivi, ataanza kuliombea. Huyu naye ataliombea la kwake, huyu la kwake, huyu la kwake. Jamani, baada ya muda tutapata ushuhuda, tutapata uhakika wa kukaa kwa Bwana na kuona thamani ya Bwana. Iko hivi, wako wateule wengi wako kwa Mungu, lakini wana mbili mbili. Ni kwa sababu gani? Wamemwomba Bwana bila utaratibu, Bwana hakuja. Kwa sababu Bwana hakuja, matatizo yakawalemea. Wakasema pamoja tutaimba pambio, lakini bado tutatembea na njia za mbio. Sasa hatutembei kwa staili hiyo, hatuwezi kumdhihirisha Mungu. Tunataka tutembee kwa kiwango ambacho katikati ya kijiji Mungu atakuja kutoa impact. Kama waliokaa kwenye ulimwengu wa roho upande mwingine wamemiliki kijiji kutoka upande mwingine, kwa nini na sisi tusiende polepole ili Mungu aje atumilikishe kijiji? Kwa sababu Mungu tulio naye anazo nguvu kuliko huo ufalme. Ile mamlaka tulio nayo inayo uwezo kuliko huo ufalme. Haleluya. Haijalishi ni kizazi cha aina gani kilitawala hichi kijiji kama machifu, that is haina maana yoyote. Tutaenda mbele za Bwana, hatutapigana mwilini, hatutamtaka kwamba achome vitu vyake kwa anavyotaka. Tutaenda mbele za Bwana mpaka yeye kwa hiari yake atasema thamani ya Mungu tuliyokuwa tunamwabudu na baba zetu imepungua na haipo tena. Tunataka huyu Mungu mpya. Tumeona thamani na gharama na nguvu yake. Tunamtaka huyu na nguvu zake akae kwetu. Tunaachana na vizazi vya babu zetu, maana vizazi vile vinataka damu za ndugu zetu. Hatuwezi kukubali kuwachinja. Tutakubaliana na huyu Yesu, yeye ajitoa mwenyewe ili tu rescue maisha ya mama na baba na wengine. Haleluya, haleluya. Maana yake vizazi, maana yake ufalme mwingine unaotawala kijiji hauwezi kutawala bila damu. Haleluya. Hey, tutajifunza somo lingine linalofuata, thamani ya damu. Haleluya. Kwa hiyo namuomba Mungu akusaidie uanze kujifunza kidogo kidogo namna ya kwenda mbele za Bwana kwa toba, kwa ajili ya yale mambo madogo na makubwa. Huyu ni Daniel. Biblia haimuonyeshi sehemu yoyote kama alikuwa ni mchungaji. Biblia haimuonyeshi sehemu yoyote kama alienda shule ya habari ya kujifunza mambo ya Mungu. Biblia haimuonyeshi sifa yoyote ambayo inaonekana alikuwa na utaalamu fulani ambao sisi leo tungesema hatuna. Lakini ni ile tu nia na passion yake ya kutoka ndani ya kuona no, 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 no. Nitamtaka Mungu kwa toba mpaka nione matokeo. Haleluya. Haleluya. Na nataka nikwambie yako matokeo makubwa. Na ukitaka uone uzuri wa Mungu, fanya. Ukifanya utampenda. Haleluya. Haleluya. Jifunze kidogo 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 kidogo, baadaye utaanza kumuona Mungu. Ukimwona Bwana utamshuhudia. Baadaye utakuja kumhubiri Mungu kama mimi ninavyomhubiria. Sihubiri kwa sababu nakusimulia habari, nimezithibitisha, nimezihakikisha, nina uhakika na ninachokisema. Ndio maana nakufundisha na wewe ili chachu ingie kwako, ufanye matokeo kwenye hichi kijiji. Mimi siishi hapa, wewe unaishi hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kipindi nikiwa mwanafunzi, kuna sehemu ni nyumbani kwa kakaangu Dar es Salaam.